Msanii Harmonize ameamua kumtetea Madam Rita baada ya ile video kutoka akiita media ni media uchwara na akakataa kuongea na waandishi wa habari. Sasa ikawa imetengeneza attention kubwa. Sasa yeye Harmonize kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika, sisi wote tunazipenda media kwa sababu mchango wao ni mkubwa sana, ila kuna baadhi ya media za kiwaki sana hazizingatii uweledi wala madhara ya wanachokiandika kwa mtu husika. Nini madhara yake? Wanachoangalia wao ni numbers na maslahi binafsi. Kwa maana hiyo, Rita alikuwa sahihi kuuliza hii ni media gani? Lengo lake ni kuhojiwa na media yenye trust, chochote atakachokisema kitapelekwa katika jamii na maana ile ile, kwa kuwa sisi ni wajamaa sana, tunaishi kijamaa. Imeonekana kama dharau ukijiuliza nini kimefanyika aposti ile video. Ndugu mwandishi hatakupa jibu zaidi tu ya kutaka aonewe huruma bila kujua anaharibu brandi ya mtu aliyoitengeneza kwa miaka mingi. Ukweli mchungu, hiyo media binafsi ndo kwanza ni ngeni wakina sisi tunaijua because tunakutana na medias kila siku, ila kifupi inaanza. Bahati mbaya mama yangu hakuwa na PR wa kukufanyia organization, ila next time utashindwa kuuliza hii ni media gani kwa uchochezi huu. Medias ukiwa unajijua kama unaanza, basi tambua kuna watu wametengeneza trust yao katika jamii kwa gharama kubwa sana. Swali lako linaweza kumfanya mtu aonekane sio wa maana hasa katika jamii, na hivyo ukweli ni kwamba watu maarufu wengi huwa wanaogopa kufanya mahojiano na media mpya. Yes, tunazihitaji sana na ziendelee kuongezeka, ila kama unajijua unaanza, nenda mdogo mdogo, kaa karibu ya media zilizokutangulia zenye uzoefu na weledi zaidi. Ukifanya hivyo, utapata fursa ya kumhoji yoyote mdogo mdogo, unapenyeza maswali yako huku ukijenga weledi. All the best, ameandika Harmonize.